Tuko hapa Yesu. Karibu.
Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Nashukuru Mungu kwa yale amenitendea tangu nilikuwa kwa shimo mbaya. Pastor, wacha nitoe ushuhuda vile tulikuwa Itibo kwanza. Mtumishi wa Mungu ndio huyu. Nilikuwa nakuja kwa mashauri. Shida nilikuwa nayo ile ya kwanza, kuna kijana alikuwa ananitesa kwa shamba, wakaninyang'anya shamba. Pastor, chukua hii barua unishikie huyu kijana umalize yeye kwa maombi, kesho kuna kesi kotini. Nilipiga picha yake ndio hii. Nataka hiyo kesi nishinde.
Huyu ako na kesi yako.
Huyu kijana na nilikuja
Kesi kuisha na ushinde kesi kwa jina la Yesu.
Asante Pastor, nimeshukuru.
Hiyo imeisha.
Alafu Mungu wetu ametenda mengi. Ninabeba ndizi kwa pikipiki, ndizi yangu inaharibika, inaanguka kwa barabara. Basi tu niombee nipate pick up ya kuleta chakula kwa shamba lako hapa. Hebu naomba Mungu unipiganie. Alafu nyumba ya mama yangu ina shida Pastor, waombe.
Niombe Mungu akupe pick up.
Si ni mimi ndio nilipata 2 milioni nikatoa sawa. Ai, sitaki kuongea. Baada ya miaka 8 sikuwa napata chochote. Hiyo pesa nilitembea naye nikishukuru Mungu kuweka kwa bahasha hapa inararuka. Nikasema
Chukua microphone, chukua. Chukua microphone.
asante. Asante Pastor.
Naomba ushuhudie kwa raha zako.
Yaani kwa sababu ya upendo na pahali Mungu wangu amenitoa. Mzee wangu alikuwa head teacher in Oyugis. Akapotea miaka 10 simuoni. Wakati uliomba nikaona mtu anagonga mlango. Anakuja amevaa viraka.
Kumbe ni baby amerudi. Daddy, sweetie amerudi. Sema yes.
Saa hii yeye ndiye anaosha vyombo nyumbani.
Ha?
Ninamsukuma enda mimi nipite niende kanisani. Nikiweka
Jesus is a mighty God. My Father is a mighty God. Hallelujah.
sasa pastor, siwezi kufurahia peke yangu.
Nani anaosha vyombo?
Mzee
Aliyepotea.
anaosha mpaka viatu vyangu.
Aliyepotea miaka 10.
Miaka 10.
Anaosha vyombo.
Mimi nimekuwa mkubwa, lakini pastor nilikuwa naweka TV ya Pastor Ezekiel. Wacha mama asimame aseme juu ya mama wa kando nini nini, anasima. Lakini yeye ndiye ameniambia enda kwa pastor, nimeona matokeo yanakuja vizuri. Waje.
Ninamfunga chini ya kitanda, utamkalia atoki tena.
Pastor, wewe ni mchawi.
Mimi ni mchawi, yes.
Pastor, wewe ni mchawi.
Yes.
Umeweka mzee wangu chini ya kitanda. Unajua sijakaa na yeye.
Anaosha vyombo. Si alipotea miaka 10?
Ninashindwa kukaa.
Sasa arudi nyumbani aoshe vyombo.
Wacha apike chakula, nikienda nalala vizuri na kula vizuri.
Haleluya.
Ya.
Ninaweka mganga wako atakuoshea vyombo. Mganga wako akuoshe vyombo, aishiwe mpaka umwajiri kazi.